Amjambo, wandugu wasikilizaji, ni Amuri Migombano Destin, coordonnateur wa vuguvugu la raia Dynamique Congo Puissance DYCOP RDC, lakini siko mwenyewe, niko na bacadre ba mouvement citoyen ambayo tunatumika ndani. Tuko hapa kusal Mangwa, Hotel Mangwa, juu ya kuongea na raia, kuongea na raia yote ya Uvira, kuongea na raia yote ya province ya Sud Kivu, pourquoi pas ya étendue de la République démocratique du Congo, mu cadre ya kualerter juu ya vitu vitatu. Sisi kama shirika za kiraia na sisi kama vuguvugu za kiraia tuko na kazi ya kuelimisha raia na ku alerter na kutafuta suluhisho kwa problème ambazo ni za raia, ni za nchi, kwa maana nchi yetu hakuna mtu mwingine mwatakia kututumikia sie kama haiko sie wenyewe, na hakuna mtu mwingine mwatakia tumikia nchi yetu aifanye kuwe sawa, iongoke vizuri kama haiko sie ba citoyen ba hii nchi. Et c'est comme ça que tuliona leo tuitishe mamedia zote za Uvira na kusema kwamba tuongee kwa ajili ya ile pointi tatu ambazo tunaona sasa vile zinasumbua sana raia. Pointi ya kwanza inahusu CENI. Tunajua sisi sote kwamba CENI inaitwa Commission Électorale Nationale Indépendante, ni kitengo ambacho kinatusaidia kwa kutengeneza kwa kutuitisha mavote. Ni kitengo ambacho kinatusaidia aussi carte d'électeur, kinatusaidia aussi kuorganiser référendum. Alors ile kitengo kwa kutupatia macarte d'électeur surtout ndio kwenye tutakaza sana. Tulijikuta kwamba watu wanalombwa pesa sana kuhusu kwenda kukamata carte d'électeur, wakati carte yenye waliweza kukamata mu maenrôlement inafutikana ama ilipotea. Watu wengi walituita wakatuambia walipoteza macarte d'électeur, na wakati walipoteza macarte d'électeur, tunayua normalement kama ukipoteza carte d'électeur unaenda ku CENI. CENI ni institution yetu, ni institution d'appui à la démocratie, inapaswa kupokea kila mwananchi wa Kongo, kila mwananchi wa Uvira na anampatia ile carte d'électeur yenye inaitwa duplicata. Tena ile duplicata wanakupatia bure, ukuwe dada, ukuwe mama, ukuwe baba, ukuwe kijana, comment dirais-je, jeune garçon, unapaswa pata carte d'électeur duplicata bure. Lakini tulienda jikuta kwamba par rapport na malalamiko watu walitupatia na après terrain, après évaluation, après enquête, tulijikuta kumbe CENI hapa Uvira, antenne ya Uvira iko na lomba watu pesa kwa kupata carte d'électeur ile tunaita duplicata. Na ndio kitu kenye tulijikuta kwamba kinatukera sana sisi kama shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance, na kusema kwamba hatutanyamaza, tualerte raia yote mzima ya Uvira, raia yote ya province ya Sud Kivu na Kongo yote mzima wajue kwamba sisi hapa Uvira tunagandamiziwa kwa kukamata carte d'électeur ambayo ni haki yetu kukamata bila même kupana 100 francs. Na avec ile tukajikuta kwamba c'est vrai tulifika un certain jour, ilikuwa mercredi jeudi, tukakuta watu wengi walishapana pesa, na mwaile kupana pesa tuliambia wakubwa wenye wanasimamia CENI warudishie watu pesa, na kweli walifika mu niveau ya kurudishia watu pesa, kila mtu wa 5000 mwenye alikuwa shapana 5000, 10,000 francs, ba combien de francs congolais et tout consort. Na ile tunapenda kuinformer raia ijue kwamba tunagandamiziwa kwa kutokujua labda haki na sheria za nchi, lakini kupitia sisi kama shirika za kiraia na sisi kama Dynamique Congo Puissance tutakuwa tunawasaidia na tutakuwa tunasaidiana kwa kuelimishana, kujulishana, kujua nini haswa tunapaswa kupitia, nini haswa tunapaswa kufanya na nini ambayo iko halali na yenye sio kuwa halali. Par rapport na ile tukajikuta kama ile problème ya CENI kulomba watu pesa ni problème très sérieux. Tellement que Muvira tuko na plus de 500 000 électeurs na plus 80% presque iko na macarte d'électeur zenye zinafutikana. Sisi wote tunajua carte d'électeur qualité gani walituleteaga, ni qualité ya bongo sana ya mbaya ambayo ukitia mfuko mara pili jina zinafutikana. Maintenant unataka kwenda kamata carte d'électeur duplicata, wanakulomba 10,000 francs. Imaginez-vous simple calcul. Ukifanya 100 000 électeurs tu Muvira par exemple, wala 10 000 électeurs iende kamata carte d'électeur pale na wailipishe 10 000 francs congolais. C'est plus déjà de 100 millions de francs congolais ile inaenda kimanyanga kiholela bila hata traçabilité. Tujue basi tuko na pana 10 000 francs juu ya développement ama juu ya contribuer kwa maendeleo fulani ya nchi ama ya Uvira. Lakini ile franga unakutanisha ni franga zenye wale viongozi ambao wanasimamia CENI hapa wana percevoir kwa watu illégalement, illicitement, parce que hawako autorisé kukamata ile pesa. Lakini ukiangalia kiwango ya pesa ni kiwango kabambi sana, mingi sana. Ile tulisema kwanza.
Tunapinga kabisa, tunapiga marufuku na tutasimama kabisa imara na kufuatilia kwa kina, tuendelee kufata tujue eske CENI inaendelesha ile kazi ya kulomba watu pesa pour que wawapatie carte d'électeur duplicata. Dede mwa ile problème ya CENI, tunajikuta kwamba chef wa CENI hapa Uvira watu wako naenda kukamata ma carte d'électeur. Tuko mu zone ambayo iko sinistrée. Maoni ziko na besoin ya kusaidia batu wenye baliendewa na manyumba mafuriko. Mais pour que bako enregistrer, il faut carte d'électeur. Pour que mtu avoyage, hata bakia Muvira ama tubakie munani, batu watatoka banaenda ma commerce na vingine tuko so. Il faut carte d'électeur yenye ko lisible, inaonekana wazi. Mais maintenant tunajikuta kwamba akifanya commande, chef wa CENI yeye peke mwatasinye carte d'électeur, iko nafanya mwezi haiko kazi, iko nafanya 3 semaines haiko kazi, 2 semaines haiko kazi. Ile tulisema kwamba nayo tunapaswa kurappeler chef wa antenne ya CENI hapa Uvira ajue kwamba iko na kazi ya kwenda atumikie raia pale ku bureau ya CENI na wapatie watu, kila mtu mwatakuwa anafanya commande ya carte d'électeur duplicata, ampatie hayo bure na ampatie hayo kwa wakati ambayo inafaa. Ile ni ya kwanza, na tunamwambia aussi longtemps tunakutanisha kwamba angali anaendelea ku traîner, ku faire traîner watu kwa kuwapatia ma carte d'électeur duplicata, tutaenda ku initier action de grande envergure pour que tulombe départ yake. Tutaomba départ yake, mais en ce net moment ama kwa sasa hivi tunaomba akerebishe ile mahovyo ama kazi ambazo iko nafanyia watu, parce que ile kazi haifanyii watu vizuri, lakini anafanya kazi vibaya sana, parce que même la loi yenye inarégir CENI haimuautoriser kulomba pesa, même la loi yenye namrégir inamtia pale haimuautoriser kukuwa anafanya kwamba mtu alombe carte d'électeur leo afanye 2 jours, une semaine, 2 semaines, un mois anakosa carte d'électeur. Tellement que ma voyage ziko, tellement même tunaona hapa Uvira ville comme territoire général. D'ailleurs coup de chapeau, félicitations mon général, kufanya ile mamisako kwenda tunaenda tunayua gisi par rapport na insécurité gisi kunakuwa ile mamisako huko nakamata watu wenye wako na macarte d'électeur zenye zinafutikana, na sa anakamatiwa vile inalomba kesho aende kamata carte d'électeur itakuwa inaonekana wazi. Kesho asikamatiwe tena misako, kesho asizuilike tena mu cadre ya voyage yenye anaweza enda mu voyage. Pourquoi pas même na vingine bemoya balipoteza franga kwa mabanki, wanawatumia franga mesa naenda angalia banamlomba carte d'électeur hakuna majina. Donc carte d'électeur tunaomba s'il vous plaît, dans le moment même yenye mtu anafanya commande tunaomba akuwe napata carte d'électeur. Mais même aussi tunalomba chef d'antenne akuwe disponible kukazi. On ne doit pas travailler une fois par mois, deux fois par mois, unasema kama uko unafanya kazi. Dede tunaalerte par rapport na ujenzi wa barabara ambayo inaendelea kufanyika, tronçon kutoka frontière mpaka rond-point. Watu wengi walitualerte, watu wengi walitupigia simu, walitufikia wakatuuliza, wakatuambia kwamba s'il vous plaît, tuna comprendre facilement kwamba hii makazi ya ujenzi wa barabara RN30 inashimama na lakini mwe mpeleke malalamiko kwa wakuu viongozi, mpeleke malalamiko kwa société AIS Eka Construction, muambie kwamba si raia walitupatia promesse na wakatuonesha kama ile promesse itakuwa réalisée. Parce que okazu walituambia, wakati walituambia kwamba budget iko déjà disponible na makazi zinaanza, wanaturassurer que tutapata barabara. Pourquoi aujourd'hui après 3 mois, 5 mois, 6 mois tunaweza jikuta ke makazi zinasimama? Kwanza watu ambao walikuwa wanatumika hapo hawalipwi miezi mbili mitatu hivi yapata. Et c'est comme ça que tunasema s'il vous plaît, ku alerte ya pili tuna alerte société ya construction ya barabara AIS Eka Construction kwamba vous êtes en RDC, vous devez normalement, mnapaswa normalement kufanya kazi vizuri na mupatie mujirassurer kwamba barabara kwenye tanzia na kwenye taenda barabara ikuwe asphaltée, barabara ikuwe goudronnée avec toutes les conditions possibles ya barabara yenye ilikuwa napangiwa. Normalement raia iko na besoin ya ile barabara. Et c'est comme ça que tunaomba zingine mashirika za kiraia ambazo leo watu wako wanatuambia kwamba wako wanataka kusemea société ya ujenzi, wako wanataka kusemea serikali kusema kwamba pesa hazijatoka kwa Union Européenne, ndio maana batu baliconnaître ma retard ya paiement. Pesa hazijatoka ku Union Européenne na vingine, ndio maana jusque là ujenzi hauendelei. Tunasema kwamba sisi hatutaki kusema hiyo langage, mais tuko na yua kwamba mkongomani ama mtu wa Uvira iko na haki ya kupata barabara ambayo aliambiliwa kwamba atapata barabara. Par rapport na ile tunagusa pointi ya tatu kusema kwamba deuxième document ya deuxième CPGL tunaomba ile 3000 francs congolais waikate waitoshe, mtu akuwe naenda pale apane $10 bila même hata ingine hata aucun franc ya yulu Pour que normalement raia, pourquoi raia ya Uvira itagandamiziwa? Tunajikuta kwamba gouverneur tulimpatia malalamiko, tukamwambia ici chez nous nous payons CPGL 10 $ plus 3000 francs. Est-ce que wanaanza kutuexpliquer 3000 francs iko na kazi gani? Est-ce que iko koni kuleta kwamba tunapana ile 3000 francs na iko nasaidia nini mu gouvernement ama mu paquet public, mu caisse de l'État iko nasaidia nini 3000 francs? Tunajikuta kwamba 3000 francs ni franga manyanga ambayo inakamatiwa kiolela. Ile 3000 francs ndio maana tulisema nyinyi kama mamedia na maradio ambazo zilitushindikiza leo kwa hii activité ya point de presse, tunasema tunashukuru na tunashukuru watu wote ambao wanatusikiliza, tunashukuru na wale wengine wote ambao wanaendelea kuunga mkono shirika Dynamique Congo Puissance. Na mnaona nyinyi wenyewe kwamba tuko wa jeune benye wanajitolea pour que normalement la RDC puisse retrouver son image ambayo Patrice Emery Lumumba alikuwa anataka kwamba CPI ama la RDC kwa puissance, na hiyo ndiyo vision ambayo sisi kama shirika la kiraia tunahitaji, na tutakuwa puissance au cas où tunanyamanza, parce que kunyamanza ni crime, c'est aussi la participation mu crime, mu kuua. Wakati tuna dénoncer, c'est ce qui va nous caractériser. Na tunashukuru sana wandugu wasikilizaji na maradio zote na bajournaliste ambao walijiprésenter leo.